Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambao unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Nikualike tena mwanamichezo, karibu nikujuze taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kutufikia mezani kwetu kwa siku hii ya leo. Lakini nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kubonyeza subscribe, lakini pia umeigusa alama ya kengele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unakuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye umeweza kuweka comment yako, na mimi moja kwa moja nitakuwa nasoma comment mbalimbali ambazo zimeweza kutumwa na wadau mbalimbali ambao wanaifuatilia Zoomer Online TV. Lakini kama hujatuma basi haujachelewa, nafasi ya kutuma comment yako uko nayo, na mimi moja kwa moja nitakuwa naisoma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Leo nimekuletea taarifa kubwa sana kuhusiana na ishu nzima ya klabu ya Wekundu Msimbazi na mwenendo mzima, ikiwa katika maandalizi ya kujiandaa kwenda kushiriki michuano ya kimataifa ama michuano ile ya Afrika CAF. Kuna mengi ambayo yameendelea kuzuka na mengi yameweza kusikiwa kutoka katika klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi, kocha akiwahitaji baadhi ya wachezaji lakini pia akiwakataa baadhi ya wachezaji. Taarifa hiyo nimekuandalia vizuri kabisa. Mtazamaji wa Zoomer Online TV, endelea kusalia nami na moja kwa moja sasa nikujuze taarifa hii kwa undani zaidi. Ikumbukwe kwamba klabu ya Wekundu Msimbazi msimu huu imefanya usajili wa wachezaji mbalimbali ambao watatumika katika klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi kwa msimu wa mwaka 2022 2023, lakini pia ikiwa na malengo ya kuhakikisha kwamba inawatumia wachezaji hao katika michuano ya Afrika ama michuano ile ya CAF. Sasa habari ambazo tuko nazo ni kwamba kocha mkuu Zoran Maki, kuna baadhi ya wachezaji ambao yeye hakuwahitaji ama hana mpango wa kuwatumia katika kikosi chake cha Wekundu Msimbazi katika michuano yote ya nyumbani, lakini pia michuano ile ambayo inakwenda kufanyika Afrika ama michuano ile ya kimataifa. Siku kadhaa ambazo zimepita, taarifa mbalimbali kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao wamekwisha kusajiliwa na klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi kutokuhitajika na kocha huyo mkuu wa klabu hiyo ziliweza kusikika maeneo tofauti tofauti, ambapo miongoni mwa wachezaji ambao hawakuwa ama hawapo katika mpango wa kocha Zoran Maki ni pamoja na Victor Akpan, usajili huu ambao ulifanyika akitokea katika klabu ya Coastal Union. Lakini pia kocha aliwahi kuweka wazi kwamba hana mpango wa kumtumia Habib Kyombo, mchezaji huyu ambaye alisajiliwa kutoka Mbeya Kwanza, lakini pia aliweka wazi hana mpango wa kumtumia Nasoro Kapama, mchezaji huyu ambaye alisajiliwa akitokea Kagera Sukari ama Kagera Sugar. Sasa kubwa ambalo limezuka kwa sasa ni kuhusiana na wachezaji wakubwa watatu ambao wameweza kutajwa kwenye listi ya kocha huyo kwamba hatowatumia katika michuano ile ya Afrika. Wachezaji hao ni nani na nani? Mmoja wa wachezaji ambao wameweza kutajwa kwa taarifa ambazo tuko nazo kutokea ndani kabisa ni kwamba kocha amemtaja Clatous Chama ama Mwamba wa Lusaka kwamba hayupo kwenye rada zake ama hayupo kwenye mpango wa kumtumia katika michuano ya kimataifa. Na alichokidhibitisha ama alichokizungumza kuhusiana na Clatous Chama ni kwamba anadai Clatous Chama ana mpira wa taratibu, anajua lakini ana mpira wa taratibu na yeye anahitaji mpira wa haraka ama mpira wenye kasi, tunaweza kuzungumza hivyo. Lakini miongoni mwa watu wengine ambao kocha huyu amesema hawapo katika mpango wake wa kuwatumia ni pamoja na Moses Phiri, usajili mpya wa klabu ya Wekundu Msimbazi. Lakini ikumbukwe mtazamaji wa Zoomer Online TV ni kwamba Moses Phiri ndo kinara wa ufungaji mpaka sasa, anaongoza kwa mabao mawili pale katika klabu ya Wekundu Msimbazi, ikiwa ni ndani ya mechi mbili za ligi kuu ambazo klabu hiyo imeweza kushiriki. Lakini pia nikukumbushe, Moses Phiri ni usajili ambao ulisumbua ukizisumbua klabu kubwa nchini Tanzania ikiwemo klabu ya Simba pamoja na klabu ya Yanga. Sauti nyingi pamoja na mambo mengi yalizungumzwa kuhusiana na Moses Phiri kwamba huenda akatua katika klabu ya Yanga ama akatua katika klabu ya Simba, na mwisho wa siku Simba wakaweza kufanikisha kupata saini ya mchezaji huyo mkubwa ambaye amewahi kuwa mfungaji bora katika klabu aliyokuwa akichezea ya Zanaco huko nchini Zambia. Lakini pia miongoni mwa watu wengine ambao hawapo katika rada ya kocha Zoran Maki ni mchezaji ambaye amezungumzwa kwa muda mrefu kwamba huenda akatolewa kwa mkopo ama asiendelee kutumika tena katika klabu ya Wekundu Msimbazi. Hapa namzungumzia John Raphael Bocco. Kocha amesema kwamba kwa sasa anampa uwanda ama anampa nafasi Bocco aweze kutafuta timu yoyote ambayo Anaweza kutolewa kwa mkopo ama anaweza kwenda kuichezea kwa sababu hana mpango wa kumtumia. Na hii imekuwa wazi sana kwa sababu kocha ameonekana kutokumtumia Bocco katika michezo kadhaa ya ndani pamoja na ile ya kirafiki. Amekuwa akimuweka pending ama akiwa hamtumii kabisa katika michezo hiyo, na wakati mwingine hata kwenye benchi anakuwa haonekani. Hivyo ikaleta picha kwamba huenda kocha hana mpango wa kumtumia mchezaji huyo John Raphael Bocco katika michuano ya kimataifa. Yapi maoni yako mtazamaji wa Zoomer Online TV? Aweke na mimi moja kwa moja nitakuwa nayasoma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Na kwa sasa naomba nipitie baadhi ya comment mbalimbali ambazo zimeweza kutumwa na wadau wetu mbalimbali ambao wanatufuatilia kwa ukaribu zaidi. Huyu anaitwa Yohana Mabula anasema kama hafai atagomaje? Shida wanasajili kwa udalali, kama hana kinachotegemewa atemwe, atagomaje? Hapa anamzungumzia Akpan baada ya kuweza kugoma na kusema kwamba hataondoka katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi mpaka apewe vile vitu ambavyo ameahidiwa. Haya, huyu anaitwa Abed Hamza anasema nani anatoka kumpisha Manzoki? Haya, imezungumzwa sana kuhusiana na issue nzima ya Akpan, na endapo Victor Akpan basi ataachana na klabu hiyo kwa sababu ni mchezaji wa kigeni, basi Manzoki anaweza kuingia kama ingizo la 12 katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Haya, asante sana Abed Hamza. Huyu anaitwa Baranoba Kenneth anasema mbona Chama katajwa kwenye orodha? Orodha ni wanane kutajwa kwa watakaotumika CAF. Haya, asante sana Baranoba kwa ufafanuzi huo. Naona umempa ufafanuzi huyu mdau ambaye naye pia amecomment kwamba Chama anaweza akaachwa. Haya, asante sana. Huyu anaitwa Mbaruk Rashidi anasema Aha. Haya, asante Mbaruk, nimeona ujumbe wako, asante sana. Huyu anaitwa Anita Widambe anasema huyo kocha kwa nini amtoe Phiri? Yeye kocha anamtetea Dejan. Huyo ni mbaguzi. Huyo ni mbaguzi. Kwa nini awakatae wachezaji? Kwani hajui wamesajiliwa kwa hela? Chama ni bora kuliko Dejan. We kocha vipi? Haya, ameuliza hivyo. Haya, Mikidadi Muhando anasema Chama na Manzoki lazima, kama kocha Maki hataki atasepa yeye, asituchanganye kabisa. Haya, huyu anaitwa Alisitdes Ruta anasema asimguse Chama. Haya, asante sana Ruta. Huyu anaitwa Robert Alei anasema huyo kocha ambaye hamtaki Chama kwenye kimataifa halafu kiungo mmoja hapo, kuna wiki inanukia aibu hiyo. Basi tuangalie maamuzi yake ili Chama aweze kucheza tu angalau ligi ya nyumbani, asiondoke. Haya, asante sana. Aha, huyu anasema anaitwa Loema Panga anasema Chama atolewe kwa mkopo, simuelewi kabisa huyu kocha anataka kufanyaje? Haya, asante sana. Seba Muhale anasema haya, leteni habari. Haya, asante sana Seba, nimeiona ujumbe wako. Haya, huyu anaitwa Eddie May anasema we usitutanie, unamwachaje Chama? Tuko tayari uondoke wewe, ila sio Chama. Amesema hivyo kwa kocha Zoran Maki. Haya, huyu anasema hana makosa, kocha anataka kuleta raha kwa wanamsimbazi. Haya, ameweka ujumbe wake huo hapo. Abdallah Amosi Lupimo anasema kocha mbona hawapendi wachezaji wake, ameshindwa kazi. Haya, asante sana. Huyu anaitwa Justin anasema Yanga mtaisoma namba, Manzoki kikatia timu. Haya, asante sana. Na huyu anaitwa Dr. Angoi anasema Simba mtajuta kuharibu timu, mara huyu mara huyu, na mjue hamna wafungaji wala hamna kocha imara wa kigeni. Huyu kocha si lolote, tafuteni kocha, tafuteni kocha atakayesaidiwa na Matola. Kocha hafai, Dejan pia aondoke, Moses aweze kusalia ama aweze kubaki. Ameandika hivyo Dr. Ngoi. Nikushukuru sana wewe mtazamaji wa Zoomer Online TV ambaye umeweka comment yako na mimi nimeisoma kama vile ambavyo umeweza kuiweka. Ambaye hujafanya hivyo, weka comment yako na mimi nitakuwa naisoma bila hiana yoyote. Lakini pia nikushukuru ambaye umesubscribe, umegusa alama ya kengele alafu unakuwa kwanza kupata taarifa zetu. Basi na ambaye hujafanya hivyo, hakikisha una subscribe, unagusa alama ya kengele alafu unajiunganisha na familia hii kubwa ya kimichezo pamoja na ya kiburudani. Nikushukuru sana kwa sasa na nikutakie wakati ulio mwema.